Kawaida.
Sio vya kawaida au unasemaje mzee wangu?
Hakuna cha kawaida mwanangu. Hapa yani umepiga sana.
Hamna tu kawaida.
Ashawini.
Kawaida tu, yaani
Alafu nakuja
Sana.
tunajua tu mambo ya mjini.
natuuzia juisi.
Juisi yani si hapa tumekuwa tunakuja hapa bure.
Alafu mnanunua na nyie, yani mmeniboa, mnanunua tu juisi za jelo, si jelo. Hata buku watu imewashinda.
Hali ngumu jua mpaka mfukoni sister.
Hali ngumu.
Kwanza ilitakiwa tufike.
Mambo zenu.
Safi.
Kwema.
Wewe kwema.
Unajua kwa hiyo na vocha, naomba vocha basi ya buku hapo boda.
Mimi hapa. Voda sina, labda Airtel.
Namba hiyo hiyo tu.
Aha,
Haya, asante.
Samahani sister. Sister. Samahani.
Yes.
Samahani dadangu. Mimi kwa majina naitwa Ahadi Nasoro, ni mwenyeji wa mtaa huu. Lakini nahisi wewe sio mwenyeji kwenye huu mtaa.
Mimi mbona mwenyeji?
Nasema hivyo kwa sababu sikuwahi kukuona hapo kabla tu, ndio maana nazungumza hivyo.
Nenda direct maana mimi sikuelewi.
Sawa, samahani, mimi kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo. Samahani, naweza kujua sijui jina lako kama hutojali.
Kwa majina naitwa Maya.
Sawa. Tunaweza kubadilishana namba labda.
Kaka, acha shobo, unaweza ukatongoza hata majini.
Miaka
Nishakwambia Charlie utakuja kukutana na majini wewe.
Jini gani anakuja kununua vocha?
Sasa unamjua huyu mdada uliyemtongoza?
Yaani nishakwambia.
Unamjua?
Mimi najua majini wanayeyuka, wanapotaka kwenda wanaenda.
Unamjua? Unamjua ndio swali mjibu, unamjua?
Kwamba kila mtu akimtongoza atakuwa anamjua.
Ha, nakuuliza shobo.
Sasa atakuja kuua wewe. Punguza shobo bwana wewe.
Taratibu gani hizo? Yote 980.
Twende mwanangu, ila utakuja kutongoza na majini mwanangu.
Wenzao mwanangu.
Dokta, kwanza karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi ujio wako na nimeangalia kukufuata ofisini kwako kule na jinsi watu wanavyotaka huduma, nikaangalia nanili tatizo langu toli nanili vizuri, kulitatua vizuri.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaona nitumie nauli ili uje nyumbani hapa tukafanye hili jambo kwa kina zaidi, kwa sababu ni jambo zito.
Haina shida. Kwa kuwa umeniamini na kunipa kazi yako na
Unajua tumeongea sana, tumeongea mengi mno.
najua.
Ndani humo amani haipo kuhusiana ile tatizo, yaani linaniumiza sana moyo wangu. Sasa nilikuwa nataka nijue hili tatizo linaendaendaje, alafu najua wewe ni dokta ambao umebobea sana, vipimo unavyo, unajua kuvipima kadri ulivyosomea wewe, sio kama unabahatisha.
Yeah.
Kwa hiyo naomba ufanye kazi yako, mimi nitakulipa kiasi chochote, yaani kazi yako ukifanya vizuri nitakupa kiasi chochote unachokitaka.
Yeah, niko tayari kufanya kazi.
Kusana ile kaza kusana
Na sifanyi kwa ajili ya hela, ila nafanya kwa ajili kadiri nilivyosomea mimi.
na ile hela niliyokupatia nimekupatia kiasi ulichokuwa unataka, lakini kazi yako ikienda vizuri Kupa hata zaidi ya ile, yani nitakuzidishia mara mbili ya ile hela.
Yeah. Kila kitu kitakaa sawa.
Basi fanya kazi yako kwa kina, basi tuangalie tunafanyaje, maana si unajua tena.
Yeah. Sasa naweza nikajua umri wenu nyote, mwanamke na mwanaume?
Umri mimi kwangu na miaka 25.
Yeah, mwanaume.
Na miaka 22.
Nishawahi kufanya vipimo tofauti na hapa labda?
Hapana.
Hapana.
Vipimo bado.
Bado.
Mimi ndo utakuwa wa kwanza kufanya vipimo hapa nyumbani.
Okay.
Oh, ah.
Oh, mambo vipi?
Safi ndugu yangu nami.
Fresh.
Kama kawa.
Uko fresh? Oh, haupatikani. Nini shida?
Ah, ndugu yangu sasa ni kwamba simu yangu imeharibika.
Eh.
Yaani toka siku ile tumekutana ile tulipoachana tu pale mpaka sasa hivi sipo hewani. Yaani sina mawasiliano ndugu yangu.
Oh, mimi napiga simu masaa yote haupatikani.
Ni kweli kama unajua hali yangu mwana, kama unajua hali yangu.
Umeona sasa huu mguu ndio nilikuwa naelekea kwako pale.
Sema kweli.
Sasa ule mchongo ule nimemuelezea brother amesemaje?
Eh.
Nataka uende mwenyewe. Amesema eti uende mwenyewe. Umeona bana?
Kasema niende mimi mwenyewe?
Yaani uende mwenyewe.
Hapana. Sema nini? Mimi kwenda kwa brother yako siwezi, sitoweza.
Oh, sikia kwanza, sikia.
Yaani sitoenda.
Hivi unataka kazi utaki kazi?
Kazi nahitaji.
Sasa uende tu unamuelezea fresh, naomba kazi mimi nataka nini?
Sasa brother yako mpaka anakukatalia wewe, je mimi? Ah.
Hajanikatalia mimi. Ameniambia kwamba nikuelezee uende kwake.
Kwa maana kuwa hakuna uwezekano wote kupata kazi bila mimi kwenda kule kwanza kabla eti.
Anataka uende mwenyewe. Umeona bana?
Nawaza hapa hapana. Yote tisa mwanangu, mimi sitoenda kwa brother yako. Sitoenda. Yaani sitoenda.
Nini shida ndugu yangu? Si ndo kazi hizo?
Ila ndio kazi sawa, nahitaji kazi.
Unatakiwa ufate kazi wewe mwenyewe, unafuata kazi. Sio kazi kufuate, unafuata kazi.
Hapana ndugu yangu, mimi lakini kwenda kwa brother yako navyomjua. Hapana. Itakuwa ni kazi ndio nishakosa hivyo. Kuhusu mpango wa kakako wewe achana nao. Sawa brother.
Kwa umevunga.
Mimi nimevunga hivyo. Wewe achana naye, nitaangalia jinsi gani ya kufanya kuishi au unaonaje? Ila mimi kwenda kwa brother yako hapana. Sitoweza kwenda. Ya sitoweza kwenda kabisa. Wewe hiyo issue ya achana nayo.
Basi haina noma, mimi nilifanyia mchongo, mambo ndo hivyo fresh lakini.
Shukrani sana. Nashukuru sana. Kama kawa.
Sasa majibu ya vipimo vyangu nitasema hivi, upande wa mwanaume uko sawa,
Dokta, hilo nilikuwa najua lazima niko sawa, lakini sijajua upande wa huyu mwenzangu vipi.
na upande wa mwanamke naye pia yuko sawa.
Unasemaje?
Nikwambia lakini
Wewe nishakwambia unyamaze.
Sikia.
Naongea na watu wazima. Uliniambia nini? Dokta, una uhakika na vipimo?
Yeah, na ndio maana sisi tunashauriwa ukija kutoa majibu usharudia mara 10 zaidi tena, zaidi ya mara 10 rudi.
Chunguza kipimo chako cha hicho ulichokipima cha mwanamke. Ni kweli majibu yaliyotoka ni kwamba huyu yuko sawa?
Ni kweli, maana nafanya kitu ambacho nimesomea mimi mwenyewe.
Dokta, wewe nimekwambia nyamaza.
lakini mume wangu
Kwanza wewe unatoa toa mkono kwanza, umeanza lini kunishika wewe? Afu wewe sikia dokta. Nimetumia gharama nyingi kuleta hapa nyumbani. Nimetumia gharama nyingi kuleta hapa nyumbani. Na nilikuwa na sababu zangu.
Hili ni kwa hapa nyumbani ufanye kazi iliyokuleta ukiwa umetulia, umerelax, unipe majibu yanayoeleweka. Leo hii unakuja kuniambia mwanamke yuko sawa. Kwani mimi ni mpumbavu sina akili? Huyu mwanamke hayuko sawa, wewe dokta. Vipimo vyako uvichunguze vizuri, upime vitu ambavyo vinaeleweka.
Lakini vipimo vimeshasema yuko
Wewe nimekwambia unyamaze. Tena nitakuja kutia makofi sasa hivi. Unaongea nini? Mimi naona watu wazima. Kwani wewe hutaki kuongea?
Wewe sikize. Mimi nimefanya kazi hospitali ya Bugando. Nimefanya kazi hospitali ya Rubya. Nikahamishiwa zahanati ya Kibamba. Nikawa daktari mkuu. Naaminiwa na serikali. Hii kazi nimeisomea mimi mwenyewe. Kwa nafanya kitu ambacho ninajua na kipo ndani ya moyo wangu. Wala siwezi kupokea rushwa kwa ajili ya hivi vitu.
kweli dokta.
Wewe. Afu wewe, mbona kelele? Sikia nikwambie dokta. Usinitishe kufanya kazi Bugando wala Rubya, sijui umehamishiwa wapi. Dokta yote yule ambaye atambui kazi yake anayoifanya, rushwa anaipokea vizuri na anabadilisha majibu ya uongo kuwa ya kweli. Kwa hiyo vya kunitisha sijui Bugando, nilikuona wewe ni dokta ambaye umebobea, sawa umebobea, lakini wewe dokta umetaka kuwa tapeli. Sasa nikwambie hivi, mimi sitapeliwi unavyofikiria wewe. Hili jambo si la kawaida, jambo gumu sana. Ndio maana nimekuja hapa nyumbani upime vipimo umetulia. Leo unakuja kunipa vipimo ambavyo havieleweki. Hivi wewe dokta una akili kweli timamu?
Sawa baba, tumekuelewa. Tunaomba utulize hasira kwanza. Tuliza hasira, tatizo una hasira. Majibu yametoka kwamba wote mko sawa.
Wewe.
Hapa kuna shida gani? Hatuwezi tukadanganya majibu, wote mko sawa.
Oya. Sikia. Sikia.
Hivi daktari, ndo kazi tunaoifanya hii.
Wewe una sikia.
Yaani tumetoka mbali kwa niaba yao, alafu anakuja anatuletea mambo kama haya.
Wewe nyamaza, nyamaza. Naongea na mtu aliyepima. Wewe ni kama msaidizi au ni kijakazi.
Tumepima wote, tuna ushahidi na tuna uhakika.
Naongea na mtu aliyopima. Mimi siletee utapeli kwangu. Kama wewe umekuja kwa ajili ya utapeli kwangu, hiyo imeshindikana. Au kama umeshikiana na mpuzi huyu kupeana vipi, kupeana sijui rushwa hii unayoiona, au sielewi kinachoendelea.
Please. Please. Baba. Baba.
Sikia.
Baba. I think you are crazy.
Unasema mimi sina akili. Alafu wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Sijachanganyikiwa, niko timamu. Na hapa upo kwangu.
Are you okay?
Naweza nikaamua maamuzi nikakufunga au hivi. Kwanza toka nje. Toka nje bebe.
Lakini mume wangu hao ni wageni, mume wangu.
Toka nje. Nitakuja nikutie makofi. Toka nje. Pumbavu.
Mume wangu lakini, mume wangu hao ni wageni, mume wangu usifanye hivyo lakini.
Toka nje. Pumbavu. Alafu nyie ndio mwanzo mwisho kuja hapa. Cheze nyie.
Mume wangu unafukuzaje hivyo wageni lakini?
Alafu sikia mwanamke. Kama wewe unaleta usanii kwangu, unaleta mpaka watu hapa, unaanza kuwakonyeza ili wapime vipimo ambavyo havieleweki. Nitakuja nikutie makofi au nitakufukuza humu ndani kama mbwa.
Mume wangu lakini.
Kwani wewe pumbavu, toka. Nipishe. Mbavu mchezo wewe. Toka nje. Alafu wewe mwanamke wewe. Nimekuwa nini? Mbona sielewi humu ndani? Napita huku mara, unapita huku matatizo, napita huku matatizo. Sielewi. Ah. Nataka kuniona nini? Ah.